Leo tukijiandaa kupata mafunzo ya uongozi, nina furaha kuwajulisha kuwa tunakwenda kupiga hatua muhimu katika programu yetu ya Imbeju kwa kukabidhi jumla ya mtaji wa shilingi milioni 236 laki tano na sabini elfu kwa uwezeshaji wa biashara changa sita za vijana. Hawa vijana watakuwepo hapa na mwenyekiti wetu wa bodi atawakabidhi. Hii ni hatua muhimu sana katika kufanikisha uwezeshaji wa vijana wenye biashara changa bunifu. Timu yetu inaendelea pia na upembuzi yakinifu kwa biashara nyingine kwa ajili ya kupewa mitaji. Wakati huo huo tukiendelea kutoa mafunzo, ushauri na usaidizi kwa biashara changa bunifu ambazo zilipitishwa kwenye ule mchakato wa mwanzo. Katika jitihada hizi za kuhakikisha kuwa tunawasaidia kuboresha biashara za vijana, mwezi Disemba mwaka uliopita tulifanikiwa kupeleka biashara changa tano za vijana kushiriki kongamano la biashara changa Afrika lililofanyika nchini Algeria. Kongamano lile lilikuwa ni jukwaa muhimu kwao kujifunza na kuonyesha biashara zao. Biashara changa zilizoshiriki ni pamoja na Mipango App, tuwapigie makofi, Niajiri, Lipa kwa Uhakika, Simply Tech pamoja na Seto. Ndugu mwenyekiti wa bodi, CRDB Bank Foundation inaamini katika ushirika wa kimkakati katika kufikia malengo yake. Mapema wiki hii tulisaini makubaliano ya miaka 5 na Shirika la Maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP kushirikiana katika maeneo kadhaa, na programu ya kwanza ikiwa ni uwezeshaji wa vijana na wanawake. Ushirikiano huu unamaanisha mambo mazuri yanakuja na ambayo yanaweza kuwanufaisha vijana na wanawake kupitia programu ya Imbeju. Naomba sana tumpigie mwenyekiti makofi mengi, alishiriki wakati tunasaini mkataba ule. Ndugu mwenyekiti, lengo la programu ya Imbeju ni kuwafikia watu wengi iwezekanavyo. Ndiyo maana tunawekeza sana katika uelewa wa programu na faida zake. Semina ya leo ni uthibitisho wa ahadi yetu ya kuona viongozi mnakuwa si tu katika usimamizi wa biashara bali pia katika usimamizi wa vikundi vyenu. Hivyo basi, tunapoanza mafunzo haya ya uongozi, niwatakie washiriki wote mafunzo mazuri na niwasihi sana muweze kufuatilia kwa umakini mkubwa na kuuliza maswali. Wanasema kuuliza si nashukuru. Ninapomaliza salamu zangu fupi za ufunguzi, naomba niwakumbushe viongozi wote mnaoshiriki semina hii kuwa nyinyi ni mabalozi wa hiari wa programu ya Imbeju. Hivyo basi, niwaombe tuweze kushirikiana kutoa elimu ya programu ya Imbeju na faida zake nyingi kwa wananchi wote ili waweze kujiunga na programu kwa wingi. Waswahili wanasema kizuri kula na ndugu yao. Tuhakikishe kwamba na wenzetu wanakuwa na akaunti hii ambayo pia inawapa fursa ya kuwa na bima ya maisha, wanaweza kunufaika na mafunzo, mitaji wezeshi, lakini vile vile fursa mbalimbali zinazotolewa na benki ya CRDB ikiwemo kuwa mawakala wa benki.
Mafunzo ya uongozi mnayopata leo ni muhimu kwa ajenda ya ukuaji wa vikundi na taasisi zenu. Yanawapatia ujuzi unaohitajika katika kuongoza na kusimamia vyema vikundi vyenu, kuendana na mazingira yanayoendelea kubadilika kila siku. Mafunzo haya pia yanawajengea uwezo wa kushughulikia mazingira yanapobadilika daima na kuhakikisha kuwa mnashiriki vema si tu katika kuongoza bali pia katika kubuni mustakabali sahihi. Niwaombe tusikilize na tufuatilie kwa umakini yale yanayofundishwa kwa manufaa yenu na vikundi na taasisi Zetu. Hapa naomba tu niongezee kidogo. Mara nyingi tunadhani kukuza biashara ni mtaji. Unaweza ukapewa mtaji na bado ukafeli. Wote tunatambua kwa sisi ambao tunafanya biashara, mafunzo, utafiti, kushikwa mkono na vitu vingine na vyenyewe vinachangia pasu pasu na ule mtaji, fedha ambao unaupata. Kwa hiyo mimi naomba tu tuweke sana msisitizo hapa. Kuna branch managers, kuna viongozi wa benki wengine wapo hapa, wametoa muda wao wahusike kwenye shughuli hii. Tuwafuatilie watakaokuwa wanatoa mada, lakini kujifunza ni swala endelevu. Kwa hiyo tuendelee kujifunza kila siku kwenye shughuli zetu. Isitoshe, naomba kutoa pongezi kwa timu ya CRDB Bank Foundation kwa hasa hasa kuweka mkazo na kupanga training session hii. Kwa hiyo nawapa pongezi hii, huu ni mwanzo, tuendelee kuboresha haya mafunzo. Leo ni kwa viongozi, tukiweza huko mbele tuweze kufika sehemu hata kwenye biashara moja moja tukawa na mafunzo yale ambayo ni ya ile biashara ambayo yatawezesha kukua zaidi. Biashara hizi zikikua, Badru na wenzake hapa watapata wateja, branch managers watapata wateja. Kwa hiyo nafikiri hii ndio linkage, ndio.